Ambapo tunabainisha swala zima la nafasi ya vijana katika uchaguzi wa mwaka 2022. Studioni kama nilivyokujuza ni kwamba niko na wagombea viti vya ubunge hapa mjini Nairobi, mgombea Silas anayegombea kiti cha ubunge wa Embakasi Kusini, Silas Otuke. Vile vile niko naye Alex Malova ambaye ni mgombea kiti cha Sabatia maeneo ya Vihiga. Alex, uliweza kutaja hapo awali kwamba manifesto yako ina mambo mawili tu, biashara na elimu.
Ndio.
Na kabla tuja kwenda mapumzikoni, Silas aliweza kutaja kitu cha muhimu sana akisema kwamba shinikizo ama msukumo wa kuweza kuelimisha watu hususan katika eneo bunge lake ni kwa sababu anahisi kwamba eneo bunge lake lina vitongoji duni vingi, na hivyo basi anahisi kwamba wale watoto ni muhimu wasome ili waweze kutoa zile taka za masikio. Sijui kasumba ya Vihiga inakuwa ni vipi, maanake ni demographic tofauti, watu tofauti, na kama nilivyotaja ni kweli elimu ni muhimu, maanake inaweza kumfungua mwanafunzi. Na uliweza kutaja ambapo tulikuwa tunakwenda mapumzikoni kwamba kasumba yetu ya Wakenya ndio potovu, maanake utakuta kwamba yule mtoto ambaye anaweza kufuzu ndiye ambaye anaweza kutuzu zaidi. Utakuta mashirika tofauti yakiweza kujitokeza na kusomesha wale ambao labda wanatoka katika familia hazijiwezi na wameweza kupita. Je, yule ambaye labda hakuweza kuajaliwa zile akili za masomo atakwenda wapi na nafasi yake ni ipi?
Asante sana. Now, ile kitu ambayo nilikuwa najaribu kusema, nilikuwa najaribu kuangalia, ukiangalia zile basari ambazo zinapeanwa sana, wanapeana sana sana kwa wale watoto ambao ni werevu.
Naam.
Na nikasema mimi nikichaguliwa kama mbunge wa Sabatia, ile jambo ambalo naenda kufanya, sitaangalia watoto werevu ama wale ambao hawakubarikiwa na akili ya elimu. Ile kitu ambayo nitafanya, nitaangalia kama tutaweza fungua technical training so that unajua, kwanza ile kitu ya muhimu kama mwanabiashara tunaangalianga market. Tukiangalia market, tuangalie kwa majirani wetu, tuone ni nini ambayo tunaweza fungua ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Ukiangalia sehemu sana sana huko side za Western sana sana kuna talent mingi sana. Ukiangalia katika football, ukiangalia Harambee Stars almost 50% wametoka huko.
Raga. Kweli.
Lakini ukiangalia watu hawana facility za training na kila kitu, hawana exposure. Ukiangalia hata Harambee Stars yenyewe, zile vilabu za Kenya hazilipi vizuri. So tukiweza kuinvest kwa vitu kama hizi, tukiweza ku make sure that, unajua sana sana ukiangalia wale watoto wengi wenye wanakuanga wazuri sana kwa mpira, mambo ya masomo hawapendi sana kwa sababu wanataka kuconcentrate sana kwa vitu kama hizo. Na by the end of the day ukiangalia mtu kama Mariga, ile mshahara ambayo anapata ni mshahara mzuri. So ile kitu ambayo sisi tunaenda kufanya sana sana, mimi naenda kufanya Sabatia, nataka kuangalia ni make sure that tumekata cross, tumeangalia wale wako chini, wala wajiwezi masomo, kwa sababu kuna wengine ni werevu lakini hawakupata nafasi ya kusoma, lakini ni werevu. Na kama kiongozi tuta make sure tumeangalia maslahi ya watu wote. Na kuna jambo moja uliuliza kuhusu vijana, ambapo tulikuwa tunaongea kuhusu vijana kujoin mambo ya siasa na hizi machama kubwa kubwa, kama mwenzangu vile alikuwa anazungumza, ile jambo ambalo naweza kusema ni kuwa mimi kama Alex Kidake Malova sipendi hizi system mbili. Ukiangalia ile uongozi ambao tumekuwa nayo sasa hii, tunaongea kuhusu Azimio na tunaongea kuhusu Kenya Kwanza. Hawa watu wote ukiangalia their background, ile siasa ambao wamesoma, mwalimu wao ni mmoja. So usi expect utapata matokeo tofauti. Na ile kitu ambayo naweza ambia vijana, kama tunaweza jitokeza bila kukuwa na attachment yoyote kwa watu, kwa sababu unakuta hata wale vijana ambao wameingia bunge, wameenda huko wamekuwa kama sycophant, wanawategemea watu, wanawaambia ile kitu ya kwenda kuimba. Na ile shida kubwa sana yenye tuko nayo Kenya sana sana kwa vijana ni kukosa kujiamini. Sasa ukishakosa kujiamini, huyu mtu anaweza kununua na senti kidogo sana. Hata wale watu ambao walikuwa nabweka huko nje wakiguruma, tukijua hawa wakipata nafasi wataenda kupigania watu wao, kufika huko wakaweka tumbo zao mbele. So kama tunaweza badilika, alafu ukiangalia sana sana viongozi wetu wa Kenya, ile ndio kitu ambao nimekuwa nikiona hata ukisikiza wakiongea, hakuna mtu ambaye anaongelea anataka kuexplain vile jinsi ambayo anataka kubadilisha maisha ya watu.
Naam.
Unakuta wanaropokwa tu, ukiangalia ni matusi ni nini, hakuna agenda.
Hata kama ni kitu, hata kama kuna agenda, akwambii process. Nataka kuanzie hapa, ama kama wewe ulitajirika, mtu anakuambia nilikuwa nauza makaa, sasa mimi ni bilionea, lakini akuelezei process jinsi ambavyo alikuja kaenda mpaka akafika pale. Na ndiposa unakuta hata leaders ile kitu wako hawataki hata vijana ama hawa watu wachanga wachanga waendelee, kwa sababu wakiendelea wakikuwa werevu, hao nao watakuwa na watu wa kumanipulate. Kwa sababu wakikuwa werevu sasa itakuwa ngumu sana kwa control. Ndiposa ile kitu ambayo mimi nataka kuambia vijana, kitu ya kwanza ni kujiamini. Kama unajua ile kitu ambayo unataka, wewe jiamini. Hata kama utasimama, tuseme unataka kusimama, wewe usimame independent. Mimi nasimama na chama ya Ford Kenya.
Naam.
Na sababu ambayo niliamua kusimama na chama ya Ford Kenya ni kwa sababu niliweza kuingia pale nikakutana na Mheshimiwa Wetangula, tukakaa chini tukaongea, nikamwelezea, nikamwambia mimi nataka hiyo freedom kwa sababu mimi naelewa watu wetu wa Sabatia, nataka hiyo freedom. Kwanza nilikuwa nataka kusimama ugavana, hiyo ndio ilikuwa haja yangu kubwa, lakini nikaangalia siasa ni local, nikaangalia ikasemekana lazima kwanza watu wa Vihiga niwaonyeshe ile kitu ambayo naweza fanyia watu wa Vihiga through Sabatia ambayo ni ndogo. So kumanage Sabatia itakuwa very fast so that nionyeshe watu wa Vihiga. Na nikasema ule ambao watachagua governor, ile hekima, ile ujuzi, ile akili ambayo nilikuwa nayo nitafanya naye kazi. Hivyo ndio niliamua.
Kwa hivyo uliweza kushawishiwa kutogombea kiti cha ugavana na uje ugombee kiti cha ubunge. Kwa nini hukutaka kuanza MCA? Maanake zaidi hapo ndo wengi wanaoanza, sio? Kwa hivyo mbona usingeanza chini ukipanda? Maanake ndo ushauri wako kwa vijana kwamba tuanze chini tukipanda, ili mtu hata uweze kumuelezea kwamba nianza sehemu fulani fulani. Kwa nini ukalenga kiti cha ubunge?
Hakuna kiti ambayo ni ndogo. Hata MCA bado ni kiti kubwa. Acha nikwambie, hata sasa hivi nikisema nataka kwenda kusimama ile kiti wanaita elder, kupata si rahisi hivyo vile unafikiria. Na ile kitu ambayo niliamua kuanzia ubunge, unajua lazima kwanza ukitaka kufanya chochote kile, kaa peke yako, kuwa na mkutano kati ya wewe mwenyewe, angalia nguvu zako, angalia pale penye unaenda kuna chances kubwa sana zako kushinda.
Naam.
Ukishajielewa, nataka unaangalia ugavana, unaona the probability ya kushinda, unaangalia MP, unaangalia hii, alafu unaangalia ile mwito ambao uko nao, ile una feel nataka kufanyia watu wangu hapa, nikitia bidii, nikifanya hivi, nikipata nafasi naweza inuka. Hivyo ndio, hiyo ndio jinsi, kwa sababu tena ile kazi ambayo unaenda kufanya lazima ufanye kazi ambayo wewe mwenyewe una feel unaipenda.
Naam.
Ndio.
Nikimshirikisha Silas Otuke, nikiangalia hapa katika manifesto yako na zile ajenda ambazo umetenga, moja ipo swala la maji na maji taka vile vile na takataka. Kama ulivyotaja ni kwamba eneo lako ama eneo ambalo unawania kugombea kiti cha ubunge ni eneo ambayo imekumbwa na matatizo haya kwa muda. Nairobi ni kuna tatizo kubwa sana ya maji. Unahisi kwamba utaweza kufanya vipi ili wakazi wa maeneo hayo ya Embakasi Kusini waweze kupata huduma hizi?
Suala la shida ya taka na ukosefu wa maji katika eneo la Embakasi South ni suala ambalo nadhani limechangiwa sana na makatel. Kuna wale watu ambao wanataka kutengeneza pesa kutoka kwa biashara ya kuuza maji. So unakuta kuwa wao wameenda pale, wameweka station zao pale. So unakuta ile maji ambayo inatakana kuja kuserve watu wa Embakasi South huwa wanafanya diversions, wanakata pale ili waweze kuyauza.
Naam.
So utakuta kuwa apartment ama flat ina watu zaidi ya 500 lakini hawana maji.
Kweli?
Yes. So sisi tunasema kuwa watu wa Embakasi South lazima tuamke tuseme kuwa kama maji ni ya Nairobi Water, hayo maji kama yalikuwa yamepaniwa kufikia zile flats na zile sehemu zote za Embakasi South, hayo maji lazima tuyafikishe pale. Lakini kufanya hivyo ni lazima pia tuangalie hawa ambao wamekuja kufanya hizo diversions ni watu wa Embakasi Kusini ama ni watu wa nje. Mimi najua na nafahamu kuwa wale watu zile makatel si watu ambao wanaishi Embakasi Kusini, ni watu ambao wanaishi sehemu za Runda, Karen, ni watu wakubwa wanafanya ile biashara.
Naam.
So mimi nasema katika sera zangu Ni kuwa nikiingia pale kama mbunge, nitakaa chini na wadau wote, nitakaa chini na Nairobi Water, nitakaa chini na Ministry ya Maji, tusikizane kuwa ni vipi tutahamasisha hawa watu kwa hii biashara wanayoifanya ni ya magendo, na hii maji nitakana kufikia wenyeji wa Embakasi South. Na tutakaa chini kama the public na wananchi wangu wa pale, tuamue kuwa sasa hawa watu, kwa sababu si watu wa Embakasi South, lazima tuwaambie, tuwatafutie jinsi ya kupata ajira ili waache maji yaweze kufikia wenyeji wa Embakasi South.
Naam.
Swala la taka, ukitembea Embakasi hizo ward zote tano, apart from sections za Imara Daima, hizo ward zingine zote ukitembea utaona tu hunts za takataka. Kazi ya takataka ni kazi ambayo ni Nairobi County na NMS wanahitaji kushughulikia. Lakini unakuta kuwa mara nyingi hii takataka kama inatakana kutolewa pale mara mbili kwa wiki, wale ambao wanatoa hawatoi, wanangoja kwanza ijae, ipile up ndio wakuje kutoa. So mimi nasema kama kiongozi itabidi nisukume county government na NMS kama itakuwa baada ya mwezi wa 8, ili tuweze kuagree kwa hii takataka ni lazima tukue tukitoa, kwa sababu ile takataka huwa inadhuru sana watoto wa hilo eneo. Nimetembea katika zile mahospitali zenye ziko pale na clinics, na wengi wamenielezea kuwa pale kuna shida sana ya waterborne diseases, amoeba, typhoid. Hizo ndio magonjwa ambayo sana yanasumbua watoto wa hilo eneo na wakaaji wa hilo eneo. Na ukiangalia hiyo shida ya waterborne diseases inatokana kwa sababu ya ile taka na ile maji chafu. So katika sera zangu nataka kabisa niweze kushughulika na wale wadau wote ambao wanahusika, tuweze kutatua hilo shida la taka na shida ya maji katika Embakasi South.
Mwisho kabisa unazungumzia swala la accountability, manake naona kwenye manifesto yako na vitu vitano.
Yes.
Accountability and people centered leadership.
Yes.
Na ningependa tuzungumze katika vuguvugu la siasa sasa hivi. Unakuta kwamba kuna baadhi ya mikutano imeweza kukatizwa na vijana ambao wametumwa na wanasiasa waende wakazue rabsha na vitu kama vile.
Yes.
So labda msimamo wako ni upi? Maanake tuambiane ukweli kwamba siasa inapaswa kuwa ya sera, kwamba mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya kile.
Yes. Yes.
Lakini katika muktadha wa taifa hili letu la Kenya unakuta huenda saa zingine ikawa ni mbinu ya kupigana na kupigana, kupimana nguvu kimwili.
Yes.
Sijui utawashauri vipi vijana asubuhi ya leo?
Suala la vijana kuzua rabsha katika mikutano ya aspirants wengine ni suala ambalo mimi katika experience yangu ya Embakasi South, mimi nadhani mimi ni aspirant ambaye ward zote za Embakasi South nimeweza kuingia katika kila kitongoji pale bila mtu yoyote kuzua rabsha, bila vijana kuleta taabu. Na ni kwa sababu ya jinsi ambayo na approach. Mimi sifanyi siasa tu ya kukimbia. Nikitaka kuingia katika kitongoji fulani, kwanza natafuta wale viongozi wa vijana wale ambao wako pale, na kutana na wazee, na kutana na wamama wa pale nje ya hicho kitongoji kwanza, na nawaambia sera zangu na nia yangu na maono yangu ya kuwa kiongozi. Ndiposa nawaambia mimi nataka nikuje muni host pale katika kijiji chenu. So by the time mimi naenda pale, unakuta kuwa wale wadau wa hicho kitongoji wananingojea na wamekubaliana na mimi kwa sababu wamenisikiza sera zangu. Na wale ambao unaona mara nyingi wanafanya vijana wanatoka na wanakuja wanaleta rabsha, huwa mara mingi ni wale viongozi ambao wanaenda pale, wale wanasiasa. Unajua tuna wanasiasa na tuna viongozi.
Kweli.
So utakuta kuwa mtu amejitokeza kama mwanasiasa na anakuja anaingia kitongoji, hajui mtu yeyote pale, lakini kwa sababu ako na pesa anaingia pale, anataka afanye mkutano kwa lazima. Akianza kupeana zile pesa pale, rabsha utokezea, alafu wanasema vijana ndio wabaya.
Utokea wabaya.
So ni vizuri pia tuelewe kuwa hawa vijana sio ndio wazimu. Ikiwa unawa approach Na wakuelewe kuwa we unakuja unataka msaidiane na wao kusuluhisha yale matatizo wako nayo, hautawaiona mkutano wako ukiletewa ghasia ama vurugu. Lakini kwa wale ambao ni vijana ambao wana specialize kwa maneno tu ya kuleta vurugu, mimi kitu ambacho ningependa kuambia ni kuwa hii vurugu wataifanya saa hii, lakini kura lazima zitapigwa mwezi wa 8, na wao wakifanya tu kazi yao ni ya kuleta vurugu, mwezi wa 8 ukifika, basi wananchi utakuta wamechagua kiongozi ambaye si yule ambaye walikuwa wanafaa kuchagua. Kwa hivyo mimi nawaomba wasikize viongozi wale ambao wanaenda katika sehemu zao, wawasikize, wawapatie nafasi, wawaulize maswali ni nini ambacho wanataka kuwafanyia, badala ya kuleta vurugu katika mikutano ya viongozi. Yes.
Tukimalizia malizia na eneo bunge lako, tukiangazia maeneo ya Kariobangi, hususan Kariobangi North, imekuwa ikikumbwa na swala tata la ubomozi wa manyumba mwaka uliopita.
Yes.
Vile vile tuliweza kuona watu wakiweza kulala nje kwa sababu watu wanasema kwamba ni ubomozi uliokuwa si halali.
Yes.
Sijui wazingatia vipi swala hili, maanake ni jambo ambalo hutokea mara kwa mara. Unaona kwamba kunakuwa na ubomozi, kuna ardhi katika baadhi ya vitongoji duni inaweza kutakwa ama kuhisiwa kwamba inamilikiwa na mabwenyenye fulani, kwa hivyo unakuta kwamba wakazi wanaweza kufukuzwa na bomolewa manyumba kwa jioni. Unahisi ni kipi tofauti unaweza kufanya ili kuhakikisha ama kuhakikishia wakazi wa eneo lile kwamba watakuwa na usalama wao na labda maswala kama haya, utata wa ardhi ataweza kusuluhiwa katika njia ambayo inafaa?
Kwanza nimefurahi sana kwa kuuliza hilo swali. Embakasi South inaanzia pale Taj Mall Pipeline, uingie Kware, uteremke ukuje General Motors, urudi Cabanas. Hiyo ndio Embakasi South. Upande mkubwa wa Embakasi South uko katika vijiji vya Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na upande wa viwandani. Na hiyo section ya Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben imekumbwa sana na demolitions. Na hizi demolitions zinafanywa na watu ambao ni naweza sema ni wakora, kwa sababu eneo lile ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na kampuni ya Orbit Chemicals. Lakini mwaka wa 2015 Rais Uhuru Kenyatta alienda pale Mukuru kwa Njenga, na alipokuwa pale akasema kuna hizo ekari 529 ni ekari ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Orbit Chemicals, lakini akatoa presidential directive akasema kwa sababu wale watu ambao wameishi katika hivyo vijiji wameishi hapo, wengine wamezaliwa hapo, wengine wamezeekea pale. Akasema kuwa hilo shamba libaki la wale wanavijiji ambao wanaishi katika hizo sehemu, na ile Orbit Chemicals itafutiwe shamba lingine na serikali ama ipewe compensation. Mwaka wa 2016 Kinyua alipeana directive kwa Ministry of Lands kuwa waende wakafanye survey kwa yale mashamba na wapatie wale wakaaji wa hayo maeneo vibali vya kumiliki hayo mashamba. Hiyo process ilianza, surveyors walienda pale, lakini hapa katikati kuna ukora uliotokea ambapo watu kadhaa walishikana na county government na surveyors wa Ministry of Lands na watu wengine katika serikali wakagawa yale mashamba na kuyaweka wao wenyewe kama wamiliki. So ile Orbit Chemicals, mimi nina imani kuwa ile presidential directive ya kuwapatia shamba lingine ama compensation ilifanywa, kwa sababu ukiangalia zile plot na uone watu ambao wamepewa si wale wakaaji wa Embakasi Kusini. So mimi nasema nikiingia kama kiongozi wa Embakasi South, lazima tutatue hilo shida, kwa sababu hawa watu ambao saa hii kwa ile list ya owners wa hizo plots si watu wa Embakasi South, si watu ambao wanaishi pale. Kwa hivyo mimi nikiingia, hili ni jambo mimi nataka kuhakikisha kuwa serikali itahakikisha kuwa ile presidential directive ya President Uhuru imekuwa effected, na wale watu ambao wako pale, wale ndio lazima wapewe vibali vya yale mashamba. Hawa watu wengine ambao wanakuja pale kusema yale mashamba ni yao, mimi nikiwa kiongozi pale, Hawatawahi kanyaga pale kwa sababu sitawakubalia. Kwa sababu pale nimetembea vile vijiji, kuna watu ambao wako 30 years old na wameishi pale miaka yao yote, walizaliwa pale, wanajua pale kama nyumbani. Na tukirudi katika sheria, sheria ya Kenya inasema ukiishi katika shamba miaka 12 bila kusumbuliwa na mtu yote, hilo shamba linakuwa presumed kuwa ni lako, na serikali inatakana ikupatie kibali. So yale mashamba pale katika Mukuru kwa Njenga, kwa Ruben, Viwandani, hata hizo area za Kariobangi South, yale mashamba lazima tukubalie wale watu wenyeji pale wapewe hati miliki ya kumiliki yale mashamba. Kwa hivyo mimi nahakikishia watu wa Embakasi South kuwa nikiwa kiongozi pale, hilo swala la shamba mimi lazima nilitatue. Na wale mabwenyenye ambao walichukua yale mashamba, kama ilikuwa ni conspiracy between Orbit Chemicals na watu wa serikali, sisi tutaleta, mimi nitahakikisha kuwa hata EACC imekuja ili to find out ni nani ambao walikuwa involved. Lakini yale mashamba, kusema ukweli, wale watu wameishi pale miaka mingi sana, na ni vizuri wapewe yale mashamba, wapewe hati zao. So ni suala ambalo liko among the top priorities zenye nataka nifanyie watu wa Embakasi South. Na hata hilo swala ndio lilifanya mimi mwenyewe nikaamua kusimama kiti cha ubunge cha Embakasi Kusini, cause wale watu wanateseka sana kwa sababu ya au wakora. So ni wakora na lazima tupambane nao. Na mimi niko tayari kupambana nao.
Niko tayari kupambana nao.
Kabisa kabisa.
Sitaki kujua ni nani.
Nitawagonga vibaya sana.
Haya, tukimalizia malizia kwa sekunde kidogo tu, wito wa mwisho yako Alex Malova, vile vile nitaanza na Alex alafu tumalizie na Silas tukifunga.
Ile kitu ambayo nataka kuambia watu wa Sabatia, na waomba kwa moyo mnyenyekevu sana mkaweze kunipigia kura kama mbunge wenu. Nitawafanyia kazi, nitahakikisha hata basari, nitahakikisha kila mtu ambaye anahitaji basari amepewa, na tutahakikisha ile njia ambayo tutatumia itakuwa very transparent. Hatutachagua tu wale ambao ni werevu, tutatafuta wale watu ambao wako na haja ya kusoma, na tuta make sure hata kama ni kidogo, hata afadhali watu wengi wapate hata kama ni kidogo kidogo kuliko kuconcentrate kwa jamii moja. Ambayo jambo la pili, ukiangalia sehemu yetu ya Sabatia kuna factory moja tu ambayo ni Mudete Tea Factory ambayo kwa sasa haifanyi vizuri. Nikichaguliwa kama mbunge wenu, kitu ya kwanza nita make sure hiyo factory inafanya kazi, na si kufanya kazi peke yake tu, bali itatengeneza faida, nitaajiri watu wengi. Na si Mudete peke yake, tutajaribu kwa njia zile tusaidie wamama ambao wale wamama wa soko, kwa sababu najua Sabatia sana sana wale watu ambao wameshikilia jamii huko sana ni wamama. So wamama ambao wanafanya biashara kwa soko, tutatafuta njia hata kama ni mkopo kutoka kwa pesa za serikali tuwasaidie, ndiposa waweze kuinua jamii. Asante.
Naam. Shukran sana Alex. Labda Silas, sekunde kidogo tu, maneno ya mwisho.
Kwa watu wangu wa Embakasi South, Embakasi Kusini, mimi ningependa kuhakikishia kuwa nimejitoza katika ulingo wa kuwa mbunge wa Embakasi Kusini kwa sababu nataka tusuluhishe changamoto ambazo watu wa Embakasi South wanazipitia.
Naam.
Changamoto ya kwanza ni ubomoaji wa manyumba. Hilo nitahakikisha kuwa hiyo issue tumesort out, na kwa sababu tuko na support ya presidential directive, hilo ni jambo ambalo mimi nitapigana na yule yeyote ambaye atajaribu kunizuia kutatua hilo shida. Jambo la pili, changamoto ya pili ambayo mimi najua sana inasumbua watu wa Embakasi Kusini ni maneno ya fees. Na nimesema kuwa mimi kama kiongozi nikiingia pale sitaweka priority kwa maneno ya CDF bursary peke yake. Sita depend on CDF bursary. Nitatembea, nitajituma kwa other organizations, nitatembea kwa Ministry of Education, nitatembea kwa county government, nita approach all foundations zenye mimi najua zinaweza support wanafunzi kupata bursaries. So nitahakikisha kuwa tumeongeza ile nafasi ya kupeana bursaries katika constituency yetu. Kwa young mothers ambao ni wengi sana pale Embakasi South, mimi nawahakikishia kuwa jambo la kwanza ambalo nitalifanya bunge ni kuhakikisha kuwa tumepitisha bima ambayo itasaidia hawa young mothers sana sana katika hali, kwa hali ya afya ya watoto wao.
Shukran Silas, shukran, shukran.
Asante.
Tukutakia kila la heri katika safari yenu ya siasa.
Punde ambapo tutapata nafasi tutaweza kualika tena studioni. Mtazamaji, kwa niaba ya wale wote ambao waliweza kufanikisha kipindi hiki, Mama Liwaza, watangazaji wenza Kamche Menza, vile vile na Rashid Mamkondo, twakutakia wikendi njema. Barikiwa.